Amen. Nilikuwa nazungumzia swala kuhusu mwanamke anapoenda kumzungumzia mwanamke mwenzake habari zake au shida zake, anakuwa halalamiki, kwa sababu imekuwa siku hizi ni mazoea ya kwamba mwanamke anapokuwa anaambia mtu shida yake, yule ambaye ambiwa sasa anasema kwamba yule mwanamke analalamika. Unaona? Kwa hiyo unakuta anaambiwa shida na rafiki yake au na mwanamke mwenzake, badala ya kumsaidia, badala ya kumuinua, yule mwanamke anasema kwamba mwenzake analalamika. Wagalatia 6:2 nasema ya kwamba mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Amen. Kama Wakristo waenda mbinguni, tunatakiwa kuchukuliana mizigo. Kwa hiyo mama mwenzangu, yule mwanamke akija kuzungumzia mambo yake, hajalalamika. Anahitaji mtu wa kumfariji, mtu wa kumwelewa, mtu wa kumtia moyo. Na ndio maana anakuchagua wewe kwamba umsaidie, umtie moyo, umuinue. Lakini shida kuu ya siku hizi, yaani mwanamke akiambiwa tu shida ya mwenzake, ndo kwanza kapata habari ya kupeleka mtaa mzima. Yaani mnajua fulani he, yaani siku hizi anavyolalamika na ndoa yake, yaani amemshinda. Jamani, wanawake waenda mbinguni, haipendezi. Sio vizuri kwa kweli. Mwanamke anapokuja kukutafuta anakuambia shida yake, mwanamke mwenzako kwanza amekuamini, ameona kwamba unafaa kumbeba kwa wakati huo. Amen. Kwa hiyo naomba mwanamke mwenzangu, mtie moyo yule mama ambaye anahitaji kutiwa moyo, msaidie, muelewe, kwa sababu leo unaweza kuwa kwamba ni yeye, ila kesho ni wewe. Kwa sababu wakati tunakuwa katika dunia hii, kila mtu ana mapito yake, ingawa yanaweza yakaja kwa njia na tofauti, kwa njia mbalimbali, lakini baada ya siku kila mtu ana pito lake. Na kuna siku ambayo utataka tunaye mtu akutie moyo, mtu akufariji, mtu akuinue. Kwa ndio maana vile vile na mwenzako kuja kukuambia shida yake, mtie moyo. Amen. Kwa sababu tabia hii ya kwamba watu wanakuwa wanasema sema kwamba mtu anakuwa anaambia mwenzake shida, analalamika, imefanya wanawake wengi kuwa wanakaa kimya. Yaani wasiwaamini wanawake wengine, hata kama ana shida, hamwamini mwanamke mwenzake, anakuwa na hofu, labda nitamwambia akanitangaze, nitamwambia akaniseme huko mitaani. Kuona kuta wanawake wengi wanakuwa wakimya. Kwa hiyo wanabeba vitu vingi moyoni, wanaweka mambo mengi rohoni mwao. Baada ya siku nakuta mwanamke anaumwa. Kwa wanawake wengi siku hizi wameumwa, yani akili. Sijui niseme ni kichani, sijui niseme yani wameumwa akili. Kwa sababu gani? Wamekuwa na mambo mengi rohoni, wameweka vitu vingi mioyoni mwao, alafu baadaye wakaumwa. Sasa mwanamke mwenzangu, kwa nini wanawake tuumwe? Kwa nini wanawake wengine waumwe wakati tupo kutiana moyo, kusaidiana, kuinuana? Shida ya mwanamke mwenzako wewe ndio shida yako. Amen. Ninaamini tukikaa pamoja wote wanawake, tukaacha ile tabia ya kusemana semana kila wakati, na kuchukua shida ya mwenzako kama shida yako, hana tena mama ambaye ataumwa akili, ataumwa kichwa. Hakuna. Kwa sababu gani? Mzigo wake utakuwa mzigo wangu. Nitakaa chini nimuombe Mungu. Utakaa chini muulize Mungu, hivi huyu mwanamke tumsaidieje? Amen. Mwanamke anapozungumza anakuwa anaufungua moyo wake. Anapokuwa anazungumza kuna kupokea faraja. Akizungumza kuna kupona. Lakini anapokaa kimya hazungumzi, mambo yanajaa mle ndani yako, ni hatari. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mama unanisikiliza saa hii, ninakuomba na kusihi Bwana kwa jina la Yesu, ukisikia mama anakuzungumzia mambo yake, jamani, halalamiki, halalamiki, lakini anahitaji faraja. Muelewe, kama unaweza kumsaidia, msaidie. Amen. Biblia inasema katika ile Mithali 3 mstari wa 7, nasema ya kwamba usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Amen. Unakuta mwanamke mwingine anaomba ushauri na mwenzake tu anamdanganya. Hivi kuna faida gani kummislead mwanamke mwenzako? Hivi kuna faida gani kumpa mashauri mabaya mwanamke mwenzako? Hakuna. Hakuna faida yote ile, isipokuwa ni hasara, kwa sababu yale ambayo unayapanda ndio utakayoyavuna. Kwa kina mama wenzangu, Mungu atusaidie sana kusaidia wenzetu katika shida. Mungu atusaidie sana kuinua wenzetu katika shida. Mungu atusaidie sana kuwatia moyo wenzetu katika shida. Amen. Na hapo tutakuwa tumeitimiza haki ya Mungu. Kwa Mungu awabariki sana sana sana. Ninawatakia tena wakati mwema. Mungu awabariki. Amen.